사랑하는 성도 여러분, GCN 시청자 여러분,
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, watazamaji wa GCN,
하나님께서 부리시는 영적인 존재는 두 부류로 천사와 그룹이 있다 했습니다.
kuna aina mbili ya viumbe wa kiroho ambao Mungu anaamurisha, nao ni malaika na makerubi.
지난 시간 동안은 천사에 대해 대략적으로 말씀드렸지요.
Kwenye vipindi vilivyopita niliwaelezea kuhusu malaika.
이 시간부터는 그룹에 대해 말씀드리겠습니다.
Kuanzia kipindi hiki nitawaelezea kuhusu makerubi. Malaika wanafanana na binadamu kimaumbile, isipokuwa wana mabawa.
천사는 그 형체가 사람과 거의 같은데 사람과 달리 날개가 있다 했지요.
Lakini makerubi wana maumbile tofauti na binadamu.
그룹은 사람이 아닌 동물의 형체이며 종류가 매우 다양합니다.
Maumbile yake yanafanana na ya wanyama, na kuna aina tofauti tofauti ya makerubi.
천사와 그룹은 분명히 다른 존재입니다.
Malaika na makerubi ni viumbe tofauti kabisa.
만약 그룹이 천사의 한 부류라면 성경에 굳이 그룹과 천사를 구분지어 기록하지 않았을 것입니다.
Na kama makerubi wangekuwa aina nyingine ya malaika, Biblia haingewataja kitofauti. Malaika ambao wametajwa ndani ya Biblia wanatofautiana sana na malaika kimaumbile.
그런데 성경에 소개된 그룹은 그 형체부터 천사와 다른 것을 알 수가 있지요.
Na sasa,
그러면 아버지 하나님께서는 왜 천사와 다른 그룹이란 존재를 또 만드셨을까요?
mbona Mungu akaumba makerubi wawe viumbe tofauti na malaika?
천사와 그룹은 모두 하나님께서 부리시는 영적인 존재들이지만 각각 사명이 다릅니다.
Hata kama makerubi na malaika wote ni viumbe wa kiroho ambao Mungu anaamurisha, kazi zao ni tofauti.
천사는 다양한 일들을 두루 감당하지만 그룹은 주로 호위와 경계 분야를 감당합니다.
Malaika wanatekeleza majukumu mengi tofauti tofauti, lakini kerubi jukumu lake kuu ni kusindikisha na ulinzi.
그룹의 세계에도 서열과 질서가 있습니다.
Hata kwenye ulimwengu wa makerubi kunazo vyeo na utaratibu.
그룹 중에서 서열이 높은 그룹들은 삼위일체 하나님을 호위하지요.
Makerubi wa ngazi ya juu husindikisha na kulinda Mungu Tatu Mtakatifu.
호위란 따라다니며 곁에서 보호하고 지킨다는 뜻입니다.
Msindikizaji ni mtu ambaye anatembea na mtu fulani ili amchunge na kumlinda.
그룹들이 하나님을 호위한 장면이 성경 곳곳에 나옵니다.
Kuna hali mingi kwenye Biblia ambapo makerubi walimlinda na kumsindikisha Mungu.
먼저 시편 99편 1절에 보면 여호와께서 통치하시니 만민이 떨 것이요 여호와께서 그룹 사이에 좌정하시니 땅이 요동할 것이로다 했습니다.
Zaburi 99:1 inasema, Bwana anatawala, mataifa na yatetemeke. Anakalia kiti cha enzi katikati ya makerubi, dunia na itikisike.
열왕기하 19장 15절에는 그룹들 위에 계신 이스라엘의 하나님 여호와여, 주는 천하 만국의 홀로 하나님이시라.
Wafalme wa Pili 19:15 inasema, E Bwana Mungu wa Israeli, uketie juu ya kiti cha enzi kati ya makerubi, wewe peke yako ndiwe Mungu juu ya falme zote za dunia, wewe umeumba mbingu na nchi.
주께서 천지를 조성하셨나이다 했지요. 그리고 시편 18편 10절에는 하나님께서 그룹을 타고 나르시며, 그룹을 타고 나르시며 바람 날개로 높이 뜨셨도다 했습니다.
Na Zaburi 18:10 inasema kwamba Mungu alipanda juu ya kerubi akaruka, akapaa juu kwa mbawa za upepo.
이처럼 늘 하나님의 보좌 가까이 있으면서 하나님을 호위하는 그룹도 있는 것입니다.
Vivyo hivyo, kuna makerubi ambao wanasimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu kumlinda Mungu.
지난 시간에 루시퍼에 대해 설명하면서 천사장인 루시퍼를 에스겔 28장 14절에 기름 부음을 받은 덮는 그룹이라 한 이유를 나중에 설명드리겠다고 했습니다.
Kwenye kipindi kilichopita niliwaambia nitawaelezea sababu ya malaika mkuu Lucifer kuitwa kerubi aliyetiwa mafuta kuwa mlinzi kwenye Ezekieli 28:14.
늘 하나님의 보좌 가까이 있으면서 하나님을 호위했던 그룹들처럼 루시퍼도 항상 하나님 가까이에 와 있었지요.
Kama vile makerubi ambao wanasimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu kumlinda Mungu, Lucifer alikaa karibu na Mungu kila wakati. Kwa sababu Lucifer alitekeleza jukumu kama kerubi hivi, Ezekiel anamuita Lucifer kerubi aliyetiwa mafuta.
이처럼 루시퍼가 그룹의 역할도 했기 때문에 여기서는 루시퍼를 그룹이라 표현하는 것입니다.
Kuna rekodi kuhusu makerubi wanaolinda kama tahadhari dhidi ya kitu au mtu.
성경에는 경계를 서는 그룹에 대한 기록도 나옵니다. 여기서 경계란 적의 기습, 곧 예기치 못한 침입을 막기 위해 주변을 살피면서 지키는 활동이지요.
Kwa hivyo hapa kazi ya ulinzi ni kusimama karibu na pahali fulani ama kitu fulani kukilinda kutokana na shambulio lolote lisilotarajiwa la adui. Mwanzo 3:24 inasema, baada ya kumfukuza mwanadamu, Mungu akaweka makerubi mashariki ya bustani ya Edeni, pamoja na upanga wa moto ukimulika huku na huko kulinda njia ya kuenda mti wa uzima.
창세기 3장 24절에 보면 이같이 하나님이 그 사람을 쫓아내시고 에덴 동산 동편에 그룹들과 두루 도는 화염검을 두어 생명나무의 길을 지키게 하시니라 했습니다. 자, 이같이 하나님이 그 사람을 쫓아내시고, 그 사람이 누구죠?
Kwa hivyo alimfukuza mwanadamu nje. Mwanadamu hapa ni nani?
아담, 즉 아담 하와를 쫓아내시고 에덴 동산 동편에, 동서남북이 있다면 동편에 그룹들과 두루 도는 화염검을 두어 생명나무의 길을 지키게 하시니라 했습니다.
Adam. Alikuwa ni Adam. Sasa Mungu akafukuza Adam na Eve, na mashariki ya bustani ya Eden akaweka makerubi na upanga wa moto ukimulika huku na huko kulinda njia ya kuendea mti wa uzima.
왜 지키게 하실까요?
Mbona Mungu akaweka hivi?
지켜야 할 이유가 있으니까 지키게 하시겠죠?
Kwa sababu kuna sababu nzuri.
여러분들은 낙원이 어디 있는지 이제 아시기 때문에, 또 에덴 동산이 어디 있는지, 에덴이 뭔지, 에덴 동산이 뭔지 이미 아시기 때문에 제2하늘에 있고 공중 권세 잡은 악의 영도 제2하늘에 있으니까, 같은 제2하늘에 있으니까 바로 이 에덴의 동서남북의 동쪽과 경계를 이루고 있으니까 이 동쪽을 지키게 하셨다 이 말입니다.
Unajua paradiso iko wapi? Unajua bustani ya Eden iko wapi? Na Eden ni nini? Na bustani ya Eden ni nini? Munajua vizuri. Yote haya yako katika mbingu ya pili, na roho wachafu ambao wanashikilia nguvu hewani wako katika mbingu ya pili. Na maeneo haya mawili yana mipaka mashariki. Kwa hivyo Mungu akaacha makerubi na upanga wa moto waweze kulinda sehemu hii ya mashariki.
왜? 생명나무, 하나님이 생명나무를 동산 중앙에 두셨는데 그걸 따먹으면 영생하니까,
Mungu alitia mti wa uzima katikati ya bustani, na kama roho wachafu wangeikula kwenye mti huu wangeishi milele.
그래서 들어가지 못하도록 이렇게 지키겠다.
Ndio maana Mungu akawazuia wasiifikie.
아담이 주인이 되어서 아담이 지배하고 다스리고 정복하고 주인이 되어서 지켰는데 이제 아담이 하나님께 불순종함으로 에덴 동산에서 쫓겨납니다.
Kwa hivyo Adam ndiye alikuwa bwana na mmiliki asili wa bustani hii ambaye alikuwa anaitawala, lakini baada ya kutotii kwake alifukuzwa akarudi duniani kwenye mbingu ya kwanza. Na ndio maana Mungu akatia makerubi na upanga wa moto ukimulika huku na huko kulinda njia ya kuendea mti wa uzima.
쫓겨나서 제1하늘 이 땅으로 떨어지게 되죠. 그렇기 때문에 거기를 그룹들과 화염검으로 지키게 했다 이 말입니다.
Kwa hivyo bustani ya Eden bado iko.
네, 그러니까 에덴 동산이 지금도 있는 것이고 바로 화염검은 이제 성령의 불인데 바로 성령의 불로 들어가게 되면 타버려요.
Upanga wa moto ni upanga wa moto wa Roho Mtakatifu, na kama chochote kitakigusa basi kitateketea.
그러니까 원수마귀가 들어가면 타버려요.
Ikiwa adui shetani na ibilisi watakigusa, hata wasipokufa watateketea na watapoteza nguvu.
죽는 건 아니에요. 타버리면 능력을 상실합니다. 모든 걸 상실해요.
Ndio maana hawawezi dhubutu kuingia bustani ya Eden.
그렇기 때문에 화염검이 두르고 있기 때문에 못 들어가는 거예요.
Na ukweli ni kwamba mti wa uzima umelindwa kabisa na makerubi pia.
또 그룹들이 지키고 있고요. 완벽하게 이 생명나무를 지키고 있는 것입니다. 자, 아버지 하나님께서는 범죄한 아담과 하와를 에덴 동산에서 이 땅으로 쫓아내신 후 에덴 동산 동편을 그룹들로 지키게 하셨지요.
Baada ya Adam na Eve kutenda dhambi, Mungu Baba aliwafukuza nje ya bustani ya Eden, akatia makerubi katika ulinzi wa mashariki ya bustani ya Eden. Nikielezea zaidi ni kwamba aliwafanya walinde njia ya mti wa uzima ambapo kuna matunda ya uzima wa milele.
더 정확히 말하면 먹으면 영생할 수 있는 생명 과일이 열린 생명나무의 길을 지키게 하셨습니다. 이 영생, 생명나무 과일을 따먹고 영생해도요, 망할 수도 있어요.
Na hata ukala kwenye matunda ya mti wa uzima bado utakufa.
뭘 먹으면 망할까요?
Ukala kwenye mti wa ujuzi wa wema na mabaya, hakika utakufa.
선악과를 따먹으면 망하죠. 참.
Na ukiwazia Adam na Eve walikula na wakafa.
아담 하와도 선악과를 따먹으니까 망했잖아요. 이 그룹들은 무엇으로부터 이 생명나무를 지키는 것일까요?
Na sasa makerubi wanalinda mti wa uzima kutokana na nini? Ni kutokana na roho wachafu katika mbingu ya pili.
바로 둘째 하늘에 있는 악한 영들로부터 지킵니다. 둘째 하늘에는 에덴 동산도 있지만 악한 영들이 머무는 어둠의 영역도 있습니다.
Kuna bustani ya Eden kwenye mbingu ya pili, lakini kuna eneo lingine ambapo roho wachafu wanadumu. Na hapa ndipo viumbe vya mbinguni ambao walifuata Lucifer katika uasi wake wakafanyika roho wachafu, wanaishi pale na wanatenda kazi katika kipindi cha ukuzaji wa binadamu.
루시퍼의 반역 이후 만들어진 악한 영들이 인간 경작의 기간 동안에 머물며 활동하는 곳이 이 둘째 하늘에 있지요. 에베소서 2장 2절에 보면 그때 너희가 그 가운데에서 행하여 이 세상 풍속을 쫓고 공중의 권세 잡은 자를 따랐으니 곧 지금 불순종의 아들들 가운데서 역사하는 영이라 했습니다.
Waefeso 2:2 inasema, mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na ya yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii.
자, 그때 너희가 그 가운데 행하여 이 세상 풍속을 쫓고, 우리 학생들 또 여러분들 이 세상 풍속을 쫓는 분들,
Mulipofuatisha namna ya ulimwengu huu, wanafunzi, ndugu zanguni wote ambao mnaenenda katika namna ya ulimwengu huu, mnapenda dunia, mnafuata dunia, mulipofuatisha namna ya ulimwengu huu, mulitawaliwa na yule mtawala wa ufalme wa anga, adui Ibilisi na Shetani.
이 세상을 사랑하고 이 세상을 따라가는 분들, 여기 세상 풍속을 쫓고 공중의 권세 잡은 자를 따랐으니, 즉 공중의 권세 잡은 자가 원수마귀 사단이 다 주관한다 이 말입니다. 사람의 생각을 주관해 이끌어간다 이 말입니다.
Wanatawala mawazo yenu, wanaongoza mupende dunia na munene matamshi machafu, mtende dhambi na kuhukumu watu.
세상 사랑하게 하고 안 좋은 거 자꾸 욕하게 하고 죄짓게 하고 판단하고 정죄하게 하고.
Ndio maana ikasema mulipofuatisha namna ya ulimwengu huu na ya yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii.
예, 바로 공중의 권세 잡은 자를 따랐으니 곧 지금 불순종의 아들들 가운데서 역사하는 영이라 했습니다. 여기서 공중은 둘째 하늘이며 그곳에는 악한 영들이 주인인 영역도 있습니다.
Hapa anga inamaanisha mbingu ya pili, na pale kuna eneo ambamo roho wachafu wanaishi.
아버지 하나님께서는 이 악한 영들이 에덴 동산의 생명나무에 접근하지 못하도록 그룹들을 보내어 경계하게 하신 것입니다.
Mungu Baba alitia makerubi kulinda njia kuelekea mti wa uzima kwenye bustani ya Eden, ndio kwamba roho wachafu wasikaribie pale.
물론 천사 중에서도 미가엘 군대 장관과 천군들도 경계의 사명을 감당합니다.
Kati ya malaika, malaika mkuu Mikaeli na majeshi wengine wa mbinguni wamekuwa wakifanya kazi hiyo ya kuchunga na ulinzi.
그러나 그룹은 천사들이 경계하는 것과는 차원이 좀 다릅니다.
Hata hivyo, ulinzi wao ni tofauti na ulinzi wa makerubi.
그룹이 어떤 특정한 지역을 지키고 있다는 자체만으로도 악한 영들은 그곳을 넘볼 생각을 못하지요.
Lakini kule tu makerubi kulinda eneo fulani inazuia roho wachafu hata wasitazame.
비유를 들면 어떤 집을 굉장히 사납고 무서운 개들이 항상 지키고 있는 것과 수위 아저씨가 지키고 있는 것은 다릅니다.
Kwa mfano, nyumba ambayo inalindwa na mbwa mkali sana ni tofauti na nyumba ambayo inalindwa na askari binadamu.
그룹들은 호의와 경계가 주된 사명인 만큼 위엄과 권세도 갖추고 있습니다.
Kwa sababu kazi kubwa ya makerubi ni ulinzi, wanazo pia heshima na mamlaka.
그러면 하나님께서는 왜 그룹의 형체를 한 가지가 아니라 다양하게 만드셨을까요?
Na sasa, mbona Mungu akaumba makerubi wa aina mingi wala si aina moja tu?
이 땅에 동물의 종류가 수만 가지 이상이듯이 사실 그룹의 종류도 무수히 많습니다.
Kama vile kuna aina mingi ya wanyama hapa duniani, kunazo pia aina mingi za makerubi.
이는 아버지 하나님께서 얼마나 많은 창조물들을 만드실 수 있는지를 나타냅니다.
Ukweli huu unaonyesha uwezo wa Mungu Baba wa kuumba viumbe aina mingi.
하나님의 창조 능력이 무궁무진함, 곧 끝이 없고 다함이 없음을 보여주신 것이지요.
Inaonyesha ubunifu wa Mungu hauna mwisho, hauna kikomo na hauna mwisho kabisa.
다시 말해 그룹의 존재는 아버지 하나님의 능력과 신성이 매우 크시고 광대하심을 나타냅니다.
Kwa maneno mengine, uwepo wa makerubi unaonyesha nguvu na uungu wa Mungu Baba ni mkubwa sana.
Zaidi, makerubi ni ishara za utukufu na ukuu wa Mungu Baba.
또한 그룹의 존재는 아버지 하나님의 영광과 위엄의 상징이기도 하지요.
Kwa mfano, zamani kulikuwa na michoro ambayo iliashiria wafalme.
비유를 들면 옛날에는 왕을 상징하는 문양이 있었습니다. 어떤 문서나 옷 등에 그 문양이 있는 것만 봐도 왕의 위엄과 권세가 느껴지지요.
Mchoro ambao uliandikwa kwenye barua ama nguo ulionyesha ukuu na mamlaka ya mfalme.
이런 것처럼 바로 그룹이란 존재 자체가 하나님의 위엄과 권세를 나타내는 것입니다.
Vile vile, uwepo wa makerubi yenyewe inaonyesha ukuu na mamlaka ya Mungu Baba.
앞서 그룹들도 서열이 있다 했고 높은 서열의 그룹들은 항상 하나님의 보좌를 호위한다 했습니다.
Mbeleni niliwaambia kwamba kuna vyeo kati ya makerubi, na makerubi wa ngazi ya juu wanaweka ulinzi katika kiti cha enzi cha Mungu kila wakati.
이 높은 서열의 그룹들은 그 위엄과 권세가 대단하지요.
Makerubi katika ngazi ya juu wako na heshima kubwa na mamlaka. Kwa hivyo uwepo wa hawa wa kuzindikisha unaonyesha ukuu na heshima ya Mungu zaidi.
따라서 이 호위하는 그룹들의 존재로 인해 하나님의 영광과 위엄도 더욱 크게 느껴지는 것입니다.
Tuseme kuna mfalme anaenda katika matembezi, laini kubwa ya watu ambao wanamzindikisha ulikuwa ni mrefu sana.
비유를 들면 옛날 왕들이 행차를 할 때 왕을 호위하고 따르는 무리의 행렬이 매우 길었습니다. 왕이 탄 가마나 수레도 크고 화려하며 왕을 호위하는 군사들에게도 위엄과 권세가 느껴졌지요.
Na kiti cha mechela ambapo mfalme alikuwa ameketi ulikuwa ni mkubwa na maridadi, na askari ambao walikuwa wanamlinda mfalme walionyesha pia ukuu na heshima ya mfalme.
그런데 만일 왕이 혼자서 말을 타고 간다고 상상해 보십시오.
Hebu jaribu kuwazia mfalme anaendesha farasi peke yake.
아무래도 초라해 보이지 않겠는지요?
Je, sitakaa kana kwamba ameshushwa heshima?
이처럼 호위를 받을 때와 받지 않을 때 느껴지는 왕의 위엄과 영광 크게 차이가 납니다.
Vivyo hivyo, heshima na utukufu wa mfalme unaweza kuhisiwa kitofauti akiwa amezindikishwa na asipozindikishwa. Hata hivyo, zamani za kale kiasi cha ulinzi ulikuwa tofauti kulingana ni nani anazindikishwa na kulindwa.
그런데 옛날 왕정 시대에 보면 호위 받는 대상의 권세에 따라서 호위의 규모도 다른 것을 알 수가 있습니다. 황제의 권세, 왕의 권세가 각각 달랐지요.
Mamlaka ya Kaisari ilikuwa ni tofauti na ya mfalme.
또 황제도 황제 나름 다 달랐습니다.
Hata kati ya makaisari utukufu wao ulikuwa ni tofauti.
진시황의 권세는 어마어마했죠. 그 호위하는 군사만 해도 어마어마했죠.
Utukufu ama mamlaka ya Kaisari wa China ulikuwa mkubwa.
또한 여러 명의 왕자가 있다 해도 왕세자와 다른 왕자들의 권세가 달랐습니다.
Kati ya wana wa wafalme, mamlaka ya mwana mkuu wa mfalme ulikuwa tofauti na wa wengine.
호위하는 군사의 수도 달랐고 각 군사의 직위도 달랐습니다.
Idadi ya maaskari ambao walikuwa wanatoa ulinzi ulikuwa tofauti na vyeo pia.
왕과 왕자가 있다면 일반적으로 더 큰 권세를 가진 군사가 왕을 호위했지요.
Kukiwa na mfalme pamoja na mwanawe, maaskari wa ngazi ya juu walimlinda mfalme. Kulingana na vyeo vya askari, kilicholindwa kilikuwa tofauti.
군사의 서열에 따라서 호위하는 대상도 달라졌던 것입니다. 그룹의 세계도 이처럼 서열이 있고 각각의 서열에 따라 권세와 위엄도 다릅니다.
Na vivyo hivyo, ulimwengu wa makerubi pia una vyeo na mamlaka na ukuu wao pia ni tofauti kulingana na vyeo vyao.
더구나 그룹의 주 사명이 호위와 경계이기 때문에 이런 질서는 더 엄격하지요.
Zaidi, utaratibu kati ya makerubi ni ya masharti makali zaidi kwa sababu kazi yao kuu ni ulinzi. Kwa hivyo, amri ikishatolewa inatekelezwa moja kwa moja kwa ukali, kwa usahihi kama vile robot.
그래서 그룹은 어떤 명령이 내려지면 마치 로봇이 움직이는 것처럼 일사불란하게 착착 수행합니다.
Na hata kama malaika pia wanatii, lakini kwa njia fulani ni tofauti na jinsi makerubi wanatii amri ambazo wamepewa.
천사들도 명령에 오직 순종만 하지만 그룹들이 명령에 순종하는 것과는 분위기나 차원이 다르지요.
Kwa mfano, mbwa aliyefundishwa vizuri anatii bwana wake punde tu amri inapotolewa.
비유를 들면 잘 훈련받은 개들은 주인의 말이 떨어지자마자 순종을 합니다. 어떤 물건을 던지며 물어와 그러면 쏜살같이 달려가서 그것을 물어오지요.
Wakati bwana wake anatupa kitu fulani na anaambia mbwa aichukue, mbwa anatokelezea kama risasi na kukichukua mara moja. Lakini katika hali kama hiyo hiyo, tuseme bwana ametoa amri kwa mtumishi wake binadamu.
그런데 만일 그 주인이 이와 똑같은 상황에서 자신의 종에게 명령을 했다고 합시다. 그러면 종도 물론 주인의 말에 순종하겠지만 개가 순종할 때와는 분위기가 다르지요.
Bila shaka binadamu pia atatii, lakini utiifu wake utakuwa tofauti na wa mbwa.
그것이 그룹과 천사의 차이입니다.
Na hii ndiyo tofauti kati ya malaika na makerubi. Hapa tendo la mbwa ni kama ya makerubi na ya mtumishi ni kama malaika.
여기서 개가 그룹에 해당한다면 종은 천사에 해당합니다. 개는 훈련만 잘 받아놓으면 참 주인에게 순종을 잘합니다.
Mbwa ambaye amefundishwa vizuri anatii vyema. Hebu tazama mbwa kwenye nyumba yangu ya maombi.
저희 겟세마네 기도처 개도 보면요.
Ni mtu akatupa kitu fulani kwa umbali, mbwa anaifukuza na anaikamata hata kabla ianguke ardhini.
뭐 이렇게 동그란 운판 던지면 멀리 그냥 확 던져도 그래서 금방 뛰어가서 땅에 떨어지기 전에 탁 낚아채요. 뛰어서 탁 낚아챕니다.
Makosa inaweza tendeka,
실수 별로 안 해요. 던진 사람이 엉뚱하게 엉뚱한 던지기 좀 않는다면 그냥 백발백중 그대로 달려가서 그냥 공중 채서 탁 채웁니다.
pengine mtu akatupa upande mbaya, lakini bila ile mbwa hawezi fanya makosa, ataikamatia hata hewani.
예. 하루 종일 가다 놨다가 한 번씩 이제 이렇게 풀어 나오면 앉으라면 앉고 서라면 서고
Mbwa amefungwa tuseme siku nzima, anaachwa mara moja tu hivi, naamrisha keti na keti, shuka anashuka, simama anasimama.
앉아 해놓고 가만히 있으면요 마냥 앉아 있어요.
Nisiposema chochote anatulia tuli.
주인이 앉아 하고 서라고 일어나라고 하지 않으면 그냥 그대로 앉아 있는 거예요.
Ni mtiifu sana. Nasema nenda nyumbani,
참 순종 잘해요.
anafanya vile, naingia ndani ya nyumba yake.
집으로 들어가려면 곧장 들어가요. 개는 짐승인데 어떻게 좀 가르치면 그렇게 순종을 잘하는지.
Na mbwa ni mnyama tu, lakini anatii vyema akifundishwa. Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, Mungu anaketi juu ya makerubi.
사랑하는 성도 여러분, 하나님께서는 그룹들 사이에 좌정하고 계시고 하나님께서 움직이실 때에는 그룹들도 함께 움직이며 호위합니다.
Anapotembea, makerubi pia wanatembea pamoja naye wakimzindikisha na kumlinda.
Kwa urahisi, popote alipo Mungu pana makerubi.
즉 하나님 가까이에는 항상 그룹들이 있습니다. 그래서 하나님께서는 성막과 성전에도 그룹의 형상을 만들거나 무늬를 넣게 하셨지요.
Na hivyo Mungu alifanya miundo au michoro ya makerubi na kuyatia pahali patakatifu ama katika hekalu takatifu. Na Mungu anashuka katika sehemu hizi pahala patakatifu.
성막과 성전은 하나님께서 임재하시는 거룩한 곳이기 때문입니다. 먼저 성막에는 언약궤 위에 얹은 속죄소에 두 그룹의 형상을 만들게 하셨지요.
Mungu alifanya miundo ya makerubi wawili katika kiti cha rehema pande zote mbili juu ya sanduku la agano. Ezekieli 25:18 22 nasema, tengeneza makerubi wawili wa dhahabu iliyofuliwa katika miisho ya hicho kiti cha rehema.
출애굽기 25장 18절에서 22절에 금으로 그룹 둘을 속죄소 두 끝에 쳐서 만들되 한 그룹은 이 끝에 한 그룹은 저 끝에 곧 속죄소 두 끝에 속죄소와 한 덩이로 연하게 할지며 그룹들은 그 날개를 높이 펴서 그 날개로 속죄소를 덮으며 그 얼굴을 서로 대하여 속죄소를 향하게 하고.
Tengeneza kerubi mmoja kwenye mwisho mmoja na kerubi mwingine kwenye mwisho mwingine. Watengeneze makerubi hao wawe kitu kimoja na hicho kiti cha rehema katika miisho hiyo miwili. Makerubi hao watakuwa wametandaza mabawa kuelekea juu yakitia kivuli hicho kiti cha rehema. Makerubi hao wataelekeana wakitazama hicho kiti cha rehema.
지금 자료화면에 나오고 있습니다.
Weka huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya hilo sanduku la agano, na uweke hicho kiti cha rehema juu ya hilo sanduku.
속죄소를 궤 위에 얹고 내가 네게 줄 증거판을 궤 속에 넣으라.
Hapo juu ya hicho kiti cha rehema, kati ya hao makerubi wawili walioko juu ya hilo sanduku la ushuhuda, hapo ndipo nitakapokutana nawe na kukupa maagizo yangu kwa ajili ya Waisraeli.
거기서 내가 너와 만나고, 즉 모세와 만나고 속죄소 위 곧 증거궤 위에 있는 두 그룹 사이에서 내가 이스라엘 자손을 위하여 네게 명할 모든 일을 네게 이르리라 하셨습니다. 두 그룹이 마주보며 날개를 높이 펴서 감싸고 있는 공간을 속죄소라고 하지요.
Kiti cha rehema hapa ni sehemu ambapo umefunikwa na mabawa ya makerubi wawili wakiangaliana.
이곳 속죄소가 바로 하나님께서 임재하시는 곳이었습니다.
Kiti hiki cha rehema ni sehemu ambapo Mungu alishuka na akafanya uwepo wake. Mungu alifanya michoro ya makerubi si tu katika kiti cha rehema, lakini katika sehemu mingi ya pahala patakatifu.
성막에서는 속죄소 위뿐만 아니라 성막 곳곳에 그룹들을 무늬 놓게도 하셨지요. 출애굽기 26장 1절에 너는 성막을 만들되 앙장 10폭을 가늘게 꼰 베실과 청색, 자색, 홍색실로 그룹을 공교히 수놓아 만들지니 한 대로입니다.
Kutoka 26:1 inasema, tengeneza patakatifu kwa mapazia 10 ya kitani iliyosokotwa vizuri na nyuzi za rangi ya buluu, za zambarau na za rangi nyekundu, naye fundi stadi atatarizi makerubi kwenye mapazia hayo.
솔로몬이 성전을 지을 때도 언약궤가 보관되어 있는 내소에 그룹의 형상을 만들었습니다.
Wakati Mfalme Solomoni alijenga hekalu takatifu, alitia makerubi katika chumba cha ndani ambapo kulikuwa na sanduku. Kwenye mbao ya mzeituni alifanya miundo ya makerubi urefu wa dhiraa 10, akafunikia kwa dhahabu.
감람목을 재료로 하여 높이가 10규빗인 그룹을 조각하고 금으로 입혔지요. 바로 10규빗은 약 4.5m를 말합니다.
Wafalme wa Kwanza 6:27 inasema, aliwaweka makerubi hao ndani ya patakatifu pa patakatifu pa hekalu, mabawa yake yakiwa yamekunjuliwa.
열왕기상 6장 27절에 보면 솔로몬이 내소 가운데 그룹을 두었으니 그룹들의 날개가 펴 있는데 이 그룹의 날개는 이 벽에 닿았고 저 그룹의 날개는 저 벽에 닿았으매 두 날개는 전후 중앙에서 서로 닿았더라 했습니다.
Bawa la kerubi mmoja liligusa ukuta mmoja, wakati bawa ya yule mwingine liligusa ukuta mwingine, nayo mabawa yao mengine yaligusana katikati ya chumba.
그리고 성전 내외소 사면 벽들과 문짝들에도 그룹들을 아로 새겼지요.
Alichonga makerubi pia kwenye ukuta na milango ya chumba cha ndani na chumba cha nje katika pahali patakatifu. Na sasa unaona kuna michoro ya makerubi katika chumba cha ndani katika hekalu takatifu.
지금 솔로몬 성전 내부 벽들의 그룹 무늬들이 나오고 있습니다.
Vivyo hivyo michoro na michongo ya makerubi yako katika hekalu takatifu, pahala patakatifu ambapo Mungu anaweka uwepo wake.
이처럼 하나님께서 임재하시는 성전과 성막에는 그룹 형상의 조각이나 그룹 무늬가 함께 존재하는 것입니다. 이는 영의 세계에 계신 하나님의 주변에 그룹들도 항상 함께 있음을 형상화한 것이지요.
Inaonyesha kwamba makerubi kila wakati wako karibu na Mungu kwa ukaribu sana kwenye ulimwengu wa kiroho.
사랑하는 성도 여러분, 지금부터는 대표적인 그룹 몇을 소개하겠습니다.
Ndugu zanguni katika Kristo, hebu niwaelezee kuna kerubi mwingine ambaye ni wa maana sana.
그룹 중에서 가장 서열이 높은 것은 용과 네 생물입니다.
Ni majoka na viumbe wa uhai aina nne ni wa vyeo vya juu sana kati ya makerubi.
이들은 그룹의 머리급으로서 아버지 하나님의 최측근에 있었지요.
Hawa ni viongozi wa makerubi na wanakaa karibu sana na Mungu Baba. Hata hivyo majukumu yao yanatofautiana kwa kiasi.
그런데 각기 사명과 역할은 조금 달랐습니다.
Hebu nikuelezee kuhusu majoka kwanza.
먼저 용에 대해 말씀드리겠습니다. 용은 세상에서는 상상의 동물 중에 하나로 널리 알려진 존재이지요.
Duniani hapa, joka anawaziwa kuwa mnyama wa kuwazia tu. Hata hivyo, joka si mnyama tu wa kuwazia, lakini kweli kweli alikuwepo na yupo katika ulimwengu wa kiroho.
그런데 용은 단지 상상의 동물이 아니라 영의 세계에 실제로 있는 존재입니다. 세상에서 말하는 용의 모습은 몸은 거대한 뱀과 비슷한데 비늘로 덮여 있고 네 개의 발을 가졌으며 뿔은 사슴에 귀는 소에 가깝다고 합니다.
Watu wa dunia wanasema kwamba joka ni kama nyoka mkubwa amefunikwa na magamba, ana miguu minne na kwa pembe za paa au ayala na masikio kama ya ng'ombe. Hata hivyo, mtazamo wa joka ambao Mungu aliumba mwanzoni ulikuwa wa kupendeza maridadi sana.
그런데 하나님께서 창조하신 용의 첫 모습은 참으로 아름답고 사랑스러웠습니다. 아버지 하나님께 있어서 용은 마치 주인의 사랑을 받는 애완동물과 같았지요.
Kwa Mungu Baba, joka alikuwa kama mnyama mpenzi ambaye alipokea upendo wa Bwana wake. Watu wa dunia wanasema majoka wanafunikwa na magamba, lakini mwanzoni walikuwa na manyoya laini sana.
세상에서 말하는 용은 몸에 비늘이 있지만 원래는 매우 부드러운 깃털이 있었습니다. 그 깃털들 하나하나에서는 보석들이 서로 부딪힐 때 빛을 내는 것처럼 오색 찬란한 빛들이 눈부시게 발했지요.
Kama vile taya zinaporudisha mwangaza zinapomulikwa, kila manyoya yao yanaangaza nuru za ajabu.
용의 아름다움은 말로 표현하기 어려울 정도입니다.
Urembo wa majoka ulikuwa umepita kimo cha kuelezea.
이러한 용들은 아버지 하나님의 보좌를 두르고 있으면서 아버지 하나님의 영광과 아름다움을 더욱 돋보이게 장식하는 존재였습니다.
Majoka kama hao walizingira kiti cha enzi cha Mungu kama mapambo ya kuleta utukufu na uzuri wa Mungu Baba zaidi. Na zaidi, majoka walikuwa katika vyeo vya uongozi kati ya makerubi wote, na kwa hivyo heshima, mamlaka na nguvu zao zilikuwa kubwa sana.
그리고 용은 그룹의 머리급인 만큼 위엄과 권세와 능력도 대단히 컸습니다. 또한 용 휘하에는 용이 부릴 수 있는 그의 사자들이 무수히 많았지요.
Na kulikuwa na watumishi wengi ambao walikuwa chini ya amri za majoka.
용의 사자들은 매우 다양한 동물의 형체를 갖고 있는데 그들도 각기 아름다운 모습이었습니다.
Watumishi wa majoka walikuwa na maumbo tofauti kama vile wanyama, na pia walikuwa wazuri kuonekana. Hata hivyo, majoka walidanganywa na uongo na hila ya Lucifer na wakafika kusimama kinyume na Mungu.
그런데 용들이 루시퍼 간교한 꼬임에 넘어가 하나님을 대적하는 일에 가담하고 말았지요. 루시퍼가 용을 꿰는 과정은 나중에 자세히 말씀드릴 것입니다.
Na hatimaye nitawaelezea jinsi Lucifer alidanganya majoka, lakini baadaye.
어떻게 하나님의 보좌를 두른 하나님의 그렇게 사랑받던 용들이 루시퍼의 꾀임에 넘어갈 수 있는가?
Majoka wanazunguka kiti cha enzi cha Mungu, walijisalimisha sana kwa Mungu. Ili iwezekanaje wadanganywe na Lucifer?
이런 걸 여러분이 아신다면 오늘날도 마찬가지예요.
Sababu ile ile ndio inatutendekea leo hii. Mbona watu kudanganywa?
왜 미혹하는데 넘어가는가?
Mbona kudanganywa?
왜 미혹하는데 넘어가는가? 분명히 죄요 잘못하면 지옥 간다는 걸 들어서 알면서도 왜 넘어가는가?
Unajua dhambi vizuri sana, unajua utaanguka jehanamu, lakini bado kudanganywa. Kama mtu akona kujitafutia manufaa, tamaa na uovu ndani yake, mtu kama yule ni rahisi sana angukie majaribio, lakini haifai kukutendekea vile.
마찬가지죠. 사심, 욕심, 또 나쁜 마음이 있으면 미혹하는데 넘어가는 걸 봐요. 그런 게 없어야 합니다. 하나님을 대적한 용들은 저주를 받아 그 모습이 무섭고 흉측하게 변했습니다.
Majoka ambao walisimama kinyume na Mungu walilaaniwa na mtazamo wao ulikuwa wa kutisha tena mbaya. Na majoka watumishi wao pia walisimama kinyume na Mungu, na hivyo basi pia walilaaniwa na sura zao zikawa mbaya.
용의 휘하에 있던 용의 사자들 일부는 용의 지시에 따라 하나님을 대적했으므로 함께 저주를 받아 흉측한 모습으로 변했지요. 그리고 용들과 용의 사자들은 루시퍼의 부하로서 악한 영의 세계의 일원이 되었습니다.
Kama vile watumishi wa Lucifer, majoka na watumishi wao walikuwa nguvu za ulimwengu wa roho wachafu.
이게 루시퍼가 머리로 그들을 미혹하고 그들의 꾀임에 넘어가서 루시퍼를 도왔고 내 용, 그리고 용의 밑에 사자들이 또 그들을 도왔다 이 말입니다.
Kwa hivyo Lucifer kama kichwa cha roho wachafu aliwadanganya majoka, na kisha majoka wanne na watumishi wao wakamsaidia Lucifer.
그룹 중에서 가장 서열이 높은 것은 용과 네 생물입니다.
Kati ya makerubi, majoka na viumbe nne wa uhai ndio walikuwa ngazi ya juu sana.
이들은 그룹의 머리급으로서 아버지 하나님의 최측근에 있었지요.
Walikuwa katika vyeo vya uongozi kati ya makerubi wote, walikaa karibu sana na Mungu Baba.
하나님을 대적한 용들은 저주를 받아 그 모습이 무섭고 흉측하게 변했습니다.
Majoka ambao walisimama kinyume na Mungu walilaaniwa na mtazamo wao ukawa wa kutisha na tena mbaya.
네 생물은 그룹들의 머리급으로서 삼위일체 하나님 직속인 존재입니다.
Viumbe vya uhai wanne ndio viongozi wa makerubi na wako chini ya uongozi wa Mungu Utatu Mtakatifu.
네 생물은 이처럼 하나님의 보좌를 사방으로 둘러 호위하고 있습니다.
Viumbe wanne wa uhai wanazunguka kiti cha enzi cha Mungu na kukilinda.
그러면서 하나님의 명령을 직접 받아 그것을 수행하지요.
Wanapokea amri kutoka kwa Mungu moja kwa moja na kuzitekeleza.
성경에는 용과 네 생물 이외에 다른 그룹들에 대한 기록도 나옵니다.
Zaidi ya majoka na viumbe wanne wa uhai, Biblia imetaja kerubi aina mwingine. Viumbe wa kiroho ambao wametajwa kwenye Biblia wanahusika na ukuzaji wa binadamu.
성경에서 찾아볼 수 있는 영적인 존재들은 주로 인간 경작과 관련이 있지요.
Kwa sababu ulimwengu wa kiroho ni wa juu zaidi ya ulimwengu wa kimwili, ukajua zaidi kuhusu ulimwengu wa kiroho itakuwa ni nguvu ya kiroho kwako.
영의 세계는 육의 세계보다 차원이 높기 때문에 여러분이 아는 만큼 영적으로 힘이 되지요. 할렐루야.
Hallelujah.
자비로우신 하나님 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
GCN 가정 성자들, 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전 세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and those who are watching via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단, 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses and infirmities, go away.
치유 모든 불친 난치병 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
말라리아를 비롯한 모든 전염병도 물리쳐 주옵소서. 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed and made well.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them.
어떠한 유행성 질병 전염병 하지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 심장병, 폐증, 뇌졸중, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, And all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
요통, 두통, 신경통, 모든 통증은 사라질지어다.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
관절, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 남지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯한 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Father, please bless them to conceive a baby.
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지어다.
Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓 세력, 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사 아래 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 고통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시거나 입으나 무엇을 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복하노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.
GCN.